Nimebarikiwa na vijana watatu na huwa ninashukuru Mungu kwa yote. Leo ni mimi ninahubiria. Ukiona nimepita kidogo, it is my first day and I thank God for that. Ninamshukuru sana. Ijakuwa ni kawaida kusimama in front of people. I was asking myself, am I? Ni mimi kweli? Is it Irene? But yote imekuwa ni mkono wa Bwana. Bila kupoteza time, tunaenda kusoma in the book of Ecclesiastes 3 verse 1. Na ningependa wa mama Kinyanjui atusomee hapo. My topic ama theme inasema God has his season. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mama Mary. Mwathani agocwo. Moya ataiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mupo.
Tupo.
Wamama mpo? I'm hearing my mom's voice.
Wapo.
Wapo.
Ndio.
Wako.
Wako.
Tuko. Amen.
Which book?
Kama ni Kiswahili ni Mhubiri, English ni Ecclesiastes 3 verse 1.
On the screen.
Ukipita Proverbs. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
There is a time for everything and season for everything.
Hallelujah.
Activity under the heaven, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to uproot, a time to kill and a time to heal.
Hamna Kiswahili? At least tuelewe kidogo.
Watu hapo wapi?
Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Welcome so much. Mr. Mwangi, please tusomee basi kwa Kiswahili kama haija.
Kitabu ni cha Mhubiri 3.
Yeah. Verse 3. 3 1 3 1 3 1. Yes. Ama Chalidi umepata?
Kitabu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
The Bible says for everything there is a season. Bwana asifiwe. Kila wakati uko na wakati wake. God has his season. Praise God.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wamama, Bwana apewe sifa. Kwa maana leo ni wakati wa today is God. Leo ni wakati wa mama. Tarehe 1 mwezi wa si. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukisonga. Amen. Hallelujah. Bwana apewe sifa. 2 inasema a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to plant. Bwana apewe sifa. Kuna wakati, for example, kama as a women we have the time, season yetu. Bwana apewe sifa. And after that we get the rejoice. Bwana apewe sifa. That is our time. Bwana apewe sifa. Or you can say God season ama wakati wa Mungu. Bwana apewe sifa. Saa hii tuko wakati wa kufanya nini? Wa kukaribia kuvuna. Tulipanda, tulilima, tukapanda na tukangoja tufanye nini? Vune. Bwana apewe sifa. So Mungu anatuambiaje? There is a time to do what? Be born, to die and to do, to plant na bado to kuvuna, plank. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unalimia, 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 Unasema now it's enough, let me wait. Kufanya nini? Kuvuna. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usipovuna utasemaje? Mvua ikufanya nini? Haikunyesha. But that is a God season. Hiyo ni wakati wa nini? Kusiku na wakati tunapanda na tunakosa kufanya nini?
Yes.
Kuvuna. So God has his season. Bwana apewe sifa. 3 inasema a time to kill and a time to heal. Si kuua, si kufanya nini? Si kuua. Biblia inasema, ijasema ati tuue, imesema a time to kill and a time to do what? To heal. Yaani ni kama uko na ile wakati wako wa kufanya nini? Wa kulia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na huyo wakati ukiisha unafanya nini? You heal. Ni kama ukipatwa na kidonda ama ukigwaruzwa mahali, sio kidonda iko na unyevu unyevu.
Mhm.
But when ikisha kauka, that ume heal. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama Bwana apewe sifa. Are we together? Amen. Twende, a time to break down and a time to build up. Bwana apewe sifa. God has his season. Bwana apewe sifa. Mungu anakuja kwa majira yake. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Now, sahi umejenga, kama tuseme for example unajenga nyumba, si ndio?
Yeah.
Umejenga, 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 umejenga. Aya, imefika wakati tena umefanya nini? Ime break down. Bwana apewe sifa.
Amen.
But inasema a time to break down and a time to build. Sahi, for example, kama mimi, I normally use myself kwa sababu there is a time I break down but I build it up. Bwana apewe sifa.
Amen.
But siku build in my own, by the God strength I build up. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama ungeniona that time, ungesema I will heal, si ndio?
Mhm.
Kama ungeniona that time ungesema ninge heal. But God akakuja in his season. Akasema, you now Irene, you will wake up, I will build you up. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitakuinua tena uinuke. Ni kama sasa mtoto mdogo, si ni mdogo kabisa, anapoenda akikua, si anaenda akibuild up. So that is God season. Bwana apewe sifa. Wakati wa nani? Wa Mungu kukuza mtoto, ama ni wakati wa mtoto kufanya nini? Kukua. Bwana apewe sifa. That is God season. Hallelujah.
Amen.
Tunapoenda number 4 inasema a time to weep and a time to laugh. Hallelujah. Kuna wakati unasikianga ni kama unaweza, you sit down, you cry, you cry, but you lie kabisa, yani kuna kakitu kana kufinya, but una feel like I wanna cry too. But when God comes, time ya God ikifika, the time of season, God season, akikuja tu hivi anasema now I will wipe your tears.
Yeah.
Then utaanza kukua na hiyo, unaanza kucheka, unafurahia. Bwana apewe sifa.
Amen.
So ukiwa kwa hiyo time, just tell God, Lord, I pray. Just remember, mkumbushe kitu ambacho ushaifanya nini? Ushaifanya. Bwana apewe sifa. Unakumbusha God, I do this. I did this earlier back. Can you just niondolee this cup? Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa. Number 5 inasema, hapo 2:4 inasema a time to mourn and a time to dance. Bwana apewe sifa. Now kama to mourn, si lazima ati kama kwangu ama any place kukuwe na mourn. Mourn si ati ni ati mtu ameenda ati lazima kuwe na mourn. Everything you can mourn it. Bwana apewe sifa. Any challenges you can mourn it. Una mourn tu hadi mtu akikuuliza, hey, umefika, unamwambia hapana, I'm struggling with this situation, but a time it will come and you will dance it. Bwana apewe sifa. Utakuwa na that rejoice. Bwana apewe sifa. Si ati kumourn imemaanisha ati sasa juu nimeenda my mama atafanya nini? Ataanza kumourn. No. My mom has a time to mourn for me. Bwana apewe sifa. Ama mama Kinyanjui, see you have a time to mourn for now. My mom has a time to mourn for me. Hallelujah. But time yake ikafika, God season ikafika, akafanya nini?
Mungu akamkumbuka akasema, now you won't mourn, you will laugh for now. Praise God. But now anasemaje? Now I'm laughing because I'm seeing my daughter. Bwana apewe sifa. So that was his time. Hiyo ilikuwa wakati wake, but God came at his season. Hallelujah. Akamwondolea that mourn, akampea another rejoice. Praise God. My family was mourning, all my families, even my children walikuwa wanasema, "Ma, will I able to see my mom?" Bwana apewe sifa. But when they see me, wako na that heart of joy. Mama Kenya, you say that heart imebreakiwa, but your time, God's season, it will come. And we will love all church will rejoice. Hallelujah. Tukisonga that 5 inasema a time to cast away stones, a time to gather stones together. Bwana apewe sifa. Ningeomba tu hapo nisome na Kiswahili please. Number 5.
Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanyisha mawe pamoja.
Amen.
Wakati wa kukumbatiana na wakati wa kuachana kukumbatiana.
Hallelujah. Now kuna hii time unasikianga hata unaweza kuwa umeamka tu na you have your friend, but kuna ile time itafika useme, ah, hata urafiki ya kusalimia, like you are not feeling to embrace that. Hallelujah. But when God's season comes, hata hakuna mtu ata nini atakuzuia. Bwana apewe sifa. You will be rejoicing. Amen.
Amen.
Kama sasa for example, kama sasa watoi wakifunga shule then wafungue shule, that time unakuanga hata mtu akiweza kuuliza swali, because you are thinking about the school fees, unathink huyu mtoi atapata nini, vitabu aje. Bwana apewe sifa. But God comes his season. Anasema anakuja kwa wakati wake. Ama you can, wakati uko tulifunga God last minute. Amen. Anakuja kwa hiyo wakati. Wakati unasikia uko chini kabisa, yani you are not feeling even to wake up, but God anasema okay, now you are sleeping, hutaki kunikaribia. Then wakati unaenda kusema unapata ameshafanya nini? Amekukaribia. That you have, unapata kama ulikuwa una struggle with something, unapata. Bwana apewe sifa. Finances, everything, what maybe, but God anasema God has his season. Kama sahii kuna jua, sahii unaweza sema unatembea hivi unasema na waka ifanyi kazi, ama wakati wa baridi usi unasema leo kazi ijakuaje, sababu ijakuwa fiti. Ukisema hivyo naye Mungu anajua, oh, jana nilifanya kazi ikakuwa poa. So today you are not praising me, but tomorrow when maybe ukiomba unapata that day imekuwa mzuri, because that is God season. Bwana apewe sifa.
Amen.
Like for example, mimi naweza sema naweza kaa kama 2 days without praying. Nakaa tu, nikiamka nasikia kichwa, am I normal ama niko aje? But when I pray that night, tomorrow my work inakuaje? Inakuwa a good and a straight work, because God amesema I came na God ni wakati wangu. God season, it's my season. Now when ukiniomba I will come, but when you are not praying, God won't come. Bwana apewe sifa. So anasema it is my season. Bwana apewe sifa. Number 6, a time to seek, a time to lose, a time to keep, and a time to cast away. Bwana apewe sifa. Kiswahili.
Wakati wa kutafutana na wakati wa kupoteza. Wakati wa kuhifadhiana na wakati wa kutupa.
Amen. Bwana apewe sifa. A time to seek. Now, maybe you have lost something, or someone is there outside that you are seeking that person. Bwana apewe sifa. Unamtafuta, unamtafuta, unachoka. Bwana apewe sifa. Now, for example, let me use my mom here.
Amen.
Now ana seek. Hallelujah.
Amen.
Ana seek with his strength, everything she has, ana seek. But God is telling us a time to seek. Now, as a human, unajua kama sisi huwa tunasahau sometimes, We forget. But Mungu anasema just seek. Unatafuta everything. You are searching what you can do. But as a woman, as a human, unachoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unachoka kabisa, unasema hata huyu Mungu wacha kwanza nifanye nini? Nimweke chini. But anasema a time to seek and a time to lose. Bwana apewe sifa. Now we are seeking and we are losing.
Amen.
Bwana apewe sifa. But a time will come.
Amen.
A time will come and tutafanya nini? Rejoice. Bwana apewe sifa. Tutakuja together, we rejoice. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa. Are we together?
Amen. Amen.
Nipungie tu mkono hivi kama unaniona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen. Amen.
Mweyetawe.
Amen.
Myoba. Oh, hallelujah.
Amen.
Tuko number 7. A time to rend and a time to sew. A time to keep silent and a time to speak. Kiswahili.
Wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kukaa kimya na wakati wa kuongea.
Bwana apewe sifa. Now for example, let me use another for example for me. When that time back, my mom was very silent. Bwana apewe sifa. Alikuwa anauliza, what did I do to God? To nipitie hii, si ndio? Bwana apewe sifa. Even my mom here bado anasema, mbona ninapitia haya? Mbona nafanya nini? Napitia haya. Bwana apewe sifa. But God, Mungu anasema, there is a time I will come. My time bado haijafika. My time bado haijafanya nini? But my time wakati itafika, even nobody anaweza fanya nini? Anaweza zuia. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mama Chris, are we together? Praise God. Amen. So, hata upitie any challenge, any struggle, just tell God, Father, I pray, may you just remember, mkumbushe kitu kidogo. Hata mimi nilimkumbusha just two things. Two things na mambo ikakuwa mzuri. And siwezi sema it was my strength ama it was anything, but even kupitia maombi yenu, my prayers, but I reminded God one thing. Nikamwambia God, just remember this one I did it to you, but naye Mungu akakuja akaniambia, he came. Kama hujawahi patana na sauti ya Mungu, just try God. Just try. Unakaanga sahii unaweza kuwa na mama nani, sahii unakaa tu somewhere, just remember, tell God, ni nini sijakufanyia, ama kumbuka tu hii Mungu ambacho nishaifanya nini, nimeshai kufanyia. Bwana apewe sifa. And when ukimkumbusha hiyo, hata si our mom here, everyone, kwa kazi, nyumbani, wherever you are walking, wherever you are sitting, just remind God, God, kama ni kazi, Father, I pray, just remember this I did for you, and God will answer you. Anasema anakuja kwa wakati wake, kwa majira yake, na a time, wakati hata hukusudii. Bwana apewe sifa. Anakuja hata wakati utarajii that anakuja, but akikuja, oh my, oh my, hallelujah, utakuwa wa kusifu na kusimama na kusema Yesu anaweza, Yesu ni Bwana.
Amen. Bwana.
Because anakuja kwa sauti, voice yake ni kali. Hallelujah.
Amen.
Tuko number 8. A time to love, a time to hate, a time to war, and a time to peace. Number 9, a time to gain has the worker for his toil. Bwana apewe sifa. Kiswahili. Yes, 8. Number 8.
Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
Amen. Kuna wakati unafika, you feel that impressing yourself, you feel I just, but kuna time unafika bado you hate. You Hate yourself. Bwana apewe sifa. Kuna time hata mimi I hated myself. I was wondering, why did I do this? Why did I come to this conclusion? But God anasema there is a time to love and there is a time to hate. Bwana apewe sifa. But God does not hate. He just loves us. Bwana apewe sifa. Kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Now as a church, maybe tunaweza kuwa tukipitia something ambayo we are just fighting for it. Bwana apewe sifa. Ama ukiwa tu katikati hali yako ya maombi, Bwana apewe sifa. Kuna jambo tu wewe unasimamisha. Yaani you are struggling for this situation, but a time will come and God anasema I come up a time for peace. Hiyo ukisha struggle kabisa, ukishapigana kila anaona yes, huyu mtu amepigana, amepigana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana pia sana kuja na kutuliza. Anasema now it is my season. Now it is my season to come and to give you peace. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nine inasema, what gain has the worker from his toil? 10. I have seen the business that God has given to the sons of men to be busy with. Hallelujah, Kiswahili.
Mfanyikazi afaidi nini kutokana na juhudi zake hizi? Mimi niliona kazi ambayo binadamu anapewa na Mungu. Mungu amekifanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake.
Hallelujah. Bwana apewe sifa. Umesoma hadi namba 10. Bwana apewe sifa. Anasema sai business, kazi yake, I have seen the businesses that God has given to the sons of men. Yaani anasema nimeona ile kazi ambayo nimepea watoto wangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kama inampendeza anasema now if you want, for example, kama umeweka kazi yako, anasema amefurahishwa na kazi yako. Bwana apewe sifa. But when time comes, maybe unasema kwa hii kazi yangu nataka niongeze kitu, jambo lingine.
Amen.
Kama hukuwa na a stock mingi, unaambia Mungu, God anasema nimeona kazi yako, but this work nitai improve it ikuwe a big work. Hii kazi. But hata kwa kazi ya Mungu, Bwana apewe sifa, si ati kazi yako wewe peke yako, pia kwa kazi ya Mungu God ana improve. Akiona you are singing ama you are just doing the cleaning in the church, anaongezea kazi, anakupea another motivation ya kuendelea na hiyo kazi. Usije ukasema na nimechoka, hii ama hii kazi hainanga nini, hainipay anything. But Mungu anasema hii kazi ama anakwambia fanya hii kazi, anakupima bado. Anaweza kuwa anafanya nini? Anakuchallenge. Kama ukifika maybe 1 month or two, na umelalamika sana, ana cancel business yake na wewe. Bwana apewe sifa. Baada anasema nimefurahishwa na hii kazi ya nini? Ya watumishi wangu. Bwana apewe sifa. So ukiwa unamuomba anasema I will come a time, my season will come and I will upgrade you. Bwana apewe sifa. Hata kwa kazi maybe unafanya tu, mtu mwenyewe akiona una job yako iko mzuri, si anakuimprove, anakuongezea nini, anakuweka to another level. Hata Mungu ako that way. Bwana apewe sifa. Hata kama si kwa job, even in your house, anakupatia the rejoice kwa house, house yako inakuwa na amani, a full of joy, a full of grace, favor, because is his season. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hata kwa barabara ukitembea, favor yake tu bado iko na wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Because ni wakati wake wa kujiimpress. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huwezi ona akijiimpress, but mtu mwenye anakuona anaona kumbe God ameku favor. Bwana apewe sifa. Because ni wakati wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Bwana apewe sifa church.
Amen.
Aye, tuko namba Number 11. He has made everything beautiful in its time. Also, he has put eternity into a man's mind, yet so that he cannot find out what God has done from the beginning to the end. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kiswahili.
Mungu amekifanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Amempa mwanadamu hamu ya kujua mambo ya baadaye, lakini hajamjalia fursa ya kuelewa matendo yake Mungu tangu mwanzo mpaka mwisho.
Amen. Bwana apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
Now, because in the beginning, hapo kama tunaposoma in the book of Genesis, anasema in the beginning hakukuwa na anything, hakukuwa na anything. Bwana apewe sifa. But hiyo time it was his season. Bwana apewe sifa. Akaumba everything, akaumba everything. But hajatupea hiyo mind, ama hajatupea hiyo mawazo ya kujua how he created. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Bwana apewe, praise God.
Amen.
But hata hapo in the beginning, from the beginning to the end, hatujui mwanzo na hata mwisho itakuwa namna gani. Bwana apewe sifa. Now for example, hatuwezi jua for the beginning of our dad. Bwana apewe sifa, our elder. Bwana apewe sifa. But the end, God will come. Mungu atafanya nini? Atakuja at the end. Anasema anakuja at the end. Bwana apewe sifa. Ama vile tulifunza God the last minute. Bwana apewe sifa. Ama unaweza sema God his season. Bwana apewe sifa. Everything as iko na wakati wake, iko na mwisho wake, iko na mwanzo wake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na bado iko na mwisho wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ustruggle ufanye nini? The end will come and you will rejoice. Bwana apewe sifa. Utakuwa a happiest. Amen. Amen. Utukufu wa Mungu utaonekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusome number 12. We finish. We finish.
Najua kwamba kwa binadamu liko jambo moja tu la kumfaa, kufurahia na kujifurahisha muda wote aishiapo.
Hallelujah.
Amen.
I know that there is nothing better for them than to be happy and enjoy themselves as long as they live. Bwana apewe sifa. Also, that it is God's gift to man that everyone should eat and drink and take whatever God does endures forever. Bwana apewe sifa. Unaposoma hapo 13, God has given us the opportunity. Bwana apewe sifa. The opportunity to do, to eat, to drink, but anasema and take. I know that whatever God does endures forever. I know, najua kila kitu ki Mungu ana God does endures forever. Endures, it's like endures furaha, kudumu. Bwana apewe sifa. Inadumu milele. Bwana apewe sifa. So when tukiwa in any situation, just know that God will come at his season. Atakuja kwa majira yake. Bwana apewe sifa. Atakuja kwa wakati unaofaa. Bwana apewe sifa. Now as a church, we're just praying that our elder, because he has many things to do in God house. Bwana apewe sifa. And we miss him here to do everything. Bwana apewe sifa. To teach us. Bwana apewe sifa. To guide us. So I know that God has his season and season yake itafika. Bwana apewe sifa. Amen. Hallelujah.
Amen.
So ukiwa tu hapo nje, just pray, tell God, just do your season and everything will be fine. Na I know Just pray the Lord will do good. Let his favor be upon him and everything shall be well. Bwana apewe sifa. Usikae tu, usikule. Usifanye nini? Usikule. Yesterday when I was praying, I just remind God something and I'm happy to see it. Bwana apewe sifa. Sitasema, but it is my secret with who?
God. With God.
Mr. Kamau, your secret with? Just tell God to do something in this church. Na tukuwe na hiyo wakati wa ku pray because of the house of God. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Just tell God, come to your season, kuja kwa wakati wako and he will come. Anasema unapomuita ataitika. Ukinyamaza atanyamaza. Mshune sikio asikie kweli kuna mtu anafanya nini? Kuna mtu anafanya nini? Anasema bisha. Like for example, unaposoma hapo in the book of Genesis, wakati brothers wa this man of God, huyu anaitwa Joseph, wakati alipelekwa Egypt, his brothers hawakuwa wanajua kama God atafanya anything miracle. Bwana apewe sifa. But God did it because hapo Egypt ni kama sahi, hata hapa ukiwa nje unasikia hiyo solar. Egypt kuna kama kuna jua jua, but when Joseph akipelekwa huko na when Joseph wakati aliuzwa huko, brothers zake hawakuwa wanajua that God ameshafika pale.
Mm.
God alifika mbele and akawaambia, that is my season. Bwana apewe sifa. And he became the elder of that Egypt. Bwana apewe sifa. So just tell God, come at your season and he will come. Atakuitika. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Let's stand on our feet. Amen. Hallelujah. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usichoke. Simama tu kwa miguu yako. We sing just one song and I know God will do something. He will do wonders. He's a God of miracle.
One miracle.
He's a God of miracles. He's a God of miracles. Anakuja kwa wakati wake. Bwana apewe sifa. Just Mama Kinyanjui, please. Just tell God. Hallelujah.